Kwake Mwokozi mara ya pili kutakuwa ni tukio la ajabu sana. Wale wote waliolala katika Kristo watafufuliwa wamwone Mwokozi wao. Kuja kwake Mwokozi mara ya pili kutakuwa ni tukio la ajabu sana. Wale wote waliolala katika Kristo watafufuliwa wamwone Mwokozi wao, na walio hai wote wataungana kumlaki Mwokozi ajapo winguni, lakini waovu wote watajificha wasione utukufu wa Mungu. Na walio hai wote wataungana kumlaki Mwokozi ajapo winguni, lakini waovu wote watajificha wasione utukufu wa Mungu. Rafiki mpendwa, je, wewe utayari kumlaki Mwokozi ajapo winguni? Au utakimbia ukiomboleza usione utukufu wake Mungu? Leo nakushauri ndugu, jichunguze, usije kosa kufika juu mbinguni. Rafiki mpendwa, je, wewe utayari kumlaki Mwokozi ajapo winguni? Au utakimbia ukiomboleza usione utukufu wake Mungu? Leo nakushauri ndugu, jichunguze, usije kosa kufika juu mbinguni.
Na tutatembea kwa madaha tukiingia mjini pale Yerusalemu.
Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale. Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale.
Na tutatembea kwa madaha tukiingia mjini pale Yerusalemu.
Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale. Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale.
Oh, na tutatembea kwa madaha tukiingia mjini pale Yerusalemu.
Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale. Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale.
Na tutatembea kwa madaha tukiingia mjini pale Yerusalemu.
Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale. Ombi langu mimi ni kuingia juu mbinguni, nawe tamani ufike pale.